Mambo vipi mtazamaji wa JQ Online TV? Leo nimeamua kusogezea historia ya kabila la Ovahimba lililopo kaskazini mwa Namibia, kabila linalojihusisha na masuala mazima ya ufugaji. Kabila hili limekuwa na historia ya kukuwa na wageni ambao wanaingia katika kijiji hicho na kuwa na ofa ya kupewa binti wa kulala naye wakati wa usiku. Ndiyo, kabila hili ambalo linasifika kuwa na imani ya kuamini kwamba mgeni anapoingia katika kijiji hicho anakuwa na bahati ambayo kwao ni mafanikio. Pindi mgeni anapoingia katika kijiji hicho, wao wanaamini kwamba wanapewa nafasi kubwa sana ya kujiona ni watu ambao wana bahati ya kupata kutoka kwa huyo mgeni. Mgeni anapofika kijijini hapo, basi anachaguliwa binti mdogo ambaye ameshakwisha pevuka na kuweza kulala na huyo mgeni wa kiume. Na kama katika familia hapana binti kabisa, basi mke anapewa nafasi ya kulala na huyo mgeni wa kiume, huku mume wake akienda kulala chumba cha pembeni. Na kama nyumba hiyo basi ina vyumba viwili, baba mwenye nyumba, yani mume wa yule mke, atabidi atafute aende akalale hata chumba cha watoto, ili mradi tu yule mwanamke ambaye ni mkewe akalale na mgeni. Kutokana na shirika la habari la AP limeripoti kwamba wanawake hao wamekuwa wakikaguliwa baada ya kuamka asubuhi kuhakikisha kwamba ameshakwisha shiriki tendo la ndoa, na itakapojulikana kwamba hakushiriki, basi mgeni anaongezewa siku nyingine ya kuweza kulala naye huyo mgeni kwa wakati mwingine. Kubwa kuliko ni kwamba kabila hili ambapo mwaka 2010 ilifanyika sensa na kugundua takwimu yao kuwa wapo zaidi ya 50,000. Na kama unahitaji kupata binti wa kumuoa katika kijiji hicho, basi mahali ambazo zinatolewa ni asali pamoja na ng'ombe. Hili ni kabila la Ovahimba lililopo kaskazini mwa Namibia. Nataka utuambie kupitia comment hapa chini ya JQ Online, je, upo tayari kuweza kuoa au kwenda kulitembelea kabila la Ovahimba huko kaskazini mwa Namibia? Nilikuandalia makala hii fupi ni mimi Ezekiel Nyalusi, na hii ni JQ Online TV.